Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Na mtazamaji, kama unajiunga na sisi bado hujachelewa. Kipindi ni Matendo ya Kanisa, uimbaji na karama kanisani, na bado tuko na waimbaji hawa. Nitatamani kuongea nao kidogo tu, wao watujuze kwamba nini furaha yao kwa siku hii ya leo. Mama, unaitwa nani?
Janet Omari.
Janet Omari. Mama unaitwa Janet mama unaitwa nani?
Naitwa Grace Mpwani.
Pwani.
Mpwani.
Mpwani.
Ndio.
Kanisa gani hili?
Nasali kanisa la Edeni.
Edeni Kwaya. Niye ndo Edeni Kwaya?
Sisi ni wainjilisti.
Peleka neno weka weka weka. Tunaimba hapa kama ufahamu sasa wainjilisti leo mtaniangusha. Peleka neno kwenye misuko suko nenda. Tunaimba sisi ni wainjilisti. Kiongozi, tunaimba peleka neno. Amufahamu? Mna wimbo gani sasa wa wainjilisti ambao ni tofauti na mnaotaka kuimba hapa? Na?
Yesu ametupa agizo.
Haya wainjilisti, karibuni. Karibuni, wameshindwa kuelewa wimbo wa peleka neno. Ila mtu anayeufahamu atakuja kuimba. Karibuni kwa wimbo moja.
Ni wakati wa mavuno, twende mijini na vijijini, tambarare milimani. Yesu ametupa agizo, ni wakati wa mavuno, twende mijini na vijijini, tambarare milimani. Jua likiwaka, wewe toka nalo, baridi ni kali, wewe toka nayo. Mvua ikinyesha, wewe toka nayo. Chukua vitabu, beba magazeti, nenda, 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 peleka ujumbe watu wakaokolewe. Jua likiwaka, wewe toka nalo, baridi ni kali, wewe toka nayo.
Katika zizi la Yesu Mungu wanafurahi, pengine furaha zizini, furaha malishoni. Katika zizi la Yesu kondoo wa Mungu wanafurahi, pengine furaha zizini, furaha malishoni. Yesu anasema ninao kondoo wasio kwenye zizi moja, natawaleta kwenye zizi moja na mchunga mmoja. Yesu anasema ninao kondoo Zizi moja, na tawaleta kwenye zizi moja na mchunga mmoja. Kuwakusanya kondoo ni kazi yako nami, ni kazi yako we, ni kazi ya mchunga. Kuwakusanya kondoo ni kazi yako nami, ni kazi yako we, ni kazi ya mchunga. Yesu anasema ninao kondoo, kondoo wasio kwenye zizi moja, natawaleta kwenye zizi moja na mchunga mmoja. Yesu anasema ninao kondoo, kondoo wasio kwenye zizi moja, natawaleta kwenye zizi moja na mchunga mmoja.
Hata
Ndugu wana Star Regional, katika nyakati hizi tunafurahi kuwa pamoja nanyi hapa.
Amina, amina.
Nzega imekuwa na mwamko wa pekee, na kwa namna hiyo tunasihi tuendelee kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja, kuwaleta watu kwa Yesu, na Bwana awabariki sana.
Naam. Amina. Amina, amina.
Yesu anasema ninao kondoo, kondoo wasio kwenye zizi moja, natawaleta kwenye zizi moja na mchunga mmoja. Yesu anasema ninao kondoo, kondoo wasio kwenye zizi moja, natawaleta kwenye zizi moja na mchunga mmoja.
Mmetuona ma HB. Ma HB. Wanaopanda jukwani sasa ni waimbaji wa kwaya ya vijana hapa hapa Nzega, na wanakuja na wimbo mmoja unaohusu uinjilishaji ama uinjilisti. Maoni yako ni muhimu sana katika simu yako hapo, lakini pia katika namba zinazopita chini ya kiambaza chako hapo, na sisi tutasoma kwa uzuri kabisa. Karibuni sana kwa wimbo mmoja.
Nendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila taifa, lugha, jamaa, wote waokolewe. Na kila aaminiye huyo na abatizwe kwa jina la Baba naye Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba naye Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni ulimwenguni mkahubiri Mtakatifu, kwa jina la Baba naye Mwana na Roho Mtakatifu. Tuifanye kazi ya Bwana kungali asubuhi, muda waja hatutaweza kuifanya kazi yake. Yatupasa mimi nawe tuingie shambani, mavuno yako tayari. Tuifanye kazi ya Bwana kungali asubuhi, muda waja hatutaweza kuifanya kazi yake. Yatupasa mimi nawe tuingie shambani, mavuno yako tayari. Ni agizo lake Yesu akiwapa wanafunzi waifanye kazi ulimwenguni wote wamwone Yesu, kwa zaka hata sadaka, nasi tunamtangaza kwa talanta zetu na nguvu zetu tupeleke neno lake. Kwa talanta zetu na nguvu zetu tupeleke neno lake.
Kuhubiri neno kwa watu wa Ninawi, maana maovu yao yalizidi sana hata kule juu mbinguni. Mungu alimtuma Yona kuelekea Ninawi kuhubiri neno kwa mji wa Ninawi, maana maovu yao yalizidi sana hata kule juu mbinguni.
Tutangaze
Tutangaze habari zake Yesu, mateka wote wawe huru.
Tutangaze
Tutangaze habari zake Yesu,
wote wapate uzima milele. Tutangaze
habari zake Yesu, mateka wote wawe huru.
Tutangaze
Habari zake Yesu,
wote wapate uzima milele. Yona alipanda
merikebu kuelekea Tarshishi ili asiweze kuelekea Ninawi. Ni kwa mkono wake
Bwana Mungu wetu. Yona
alienda mji wa Ninawi. Yona alipanda merikebu kuelekea Tarshishi ili asiweze kuelekea Ninawi. Ni kwa mkono wake
Bwana Mungu wetu. Yona alienda mji wa Ninawi. Tutangaze
habari zake Yesu, mateka wote wawe huru.
Tutangaze
Habari Yesu, wote wapate uzima milele. Tutangaze habari zake Yesu, mateka wote wawe huru. Tutangaze habari zake Yesu, wote wapate uzima milele. Kila mmoja wetu ameitwa na Bwana kuhubiri neno kwa kila taifa, lugha hata na jamaa, ulimwengu wote wawe wanafunzi wake Bwana Yesu. Kila mmoja wetu ameitwa na Bwana kuhubiri neno kwa kila taifa, lugha hata na jamaa, ulimwengu wote wawe wanafunzi wake Bwana Yesu. Tutangaze habari zake Yesu, mateka wote wawe huru. Tutangaze habari zake Yesu, wote wapate uzima milele. Tutangaze habari zake Yesu, mateka wote wawe huru. Tutangaze habari zake Yesu, wote wapate uzima milele.
Wanayo heri wapelekao ujumbe wa habari njema ulimwenguni, baada ya dhiki na tabu za dunia hii, tajini mwao zitakuwepo nyota. Wanayo heri wapelekao ujumbe wa habari njema ulimwenguni, baada ya dhiki na tabu za dunia hii, tajini mwao zitakuwepo nyota.
Tuamkeni twende kote duniani,
Tuangaze watu waje nuruni, tusilale
Ni agizo la
Bwana Yesu, onyesha njia watu waokolewe.
Amkeni twende kote duniani,
Tuangaze watu waje nuruni, tusilale
Ni agizo la
Bwana Yesu, onyesha njia watu waokolewe.
Amkeni twende kote duniani,
Tuangaze watu waje nuruni, tusilale
Ni agizo la
Bwana Yesu, onyesha njia watu waokolewe.
Tumetumwa ulimwenguni kote, hakuna kinachotuzuia. Tumepewa mamlaka naye Yesu, twende tuwafanye wanafunzi.
Kwa kweli mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Bwana wa mavuno yupo nasi, yupo nasi kwenye mavuno. Bwana wa mavuno yupo nasi, yupo nasi kwenye mavuno.
Talanta tulizopewa tuzitumie sasa kwa kazi ya Mungu. Injili tumekabidhiwa, askari wa Bwana, tusonge mbele mbele, bendera ya Yesu inapepea mbele yetu, tusiogope. Bendera ya Yesu mbele yetu, tusiogope. Wengine wanazo talanta tano na wengine wamepewa mbili, watu wengine wamepewa moja. Hakuna asiye na talanta. Kwa kweli tushirikiane, wazembe hawataingia mbinguni. Taji zimekwisha andaliwa kwa washindi, kwa washindi tu. Taji zimekwisha andaliwa kwa washindi, kwa washindi tu. Oh, talanta tulizopewa tuzitumie sasa kwa kazi ya Mungu. Injili tumekabidhiwa, askari wa Bwana, tusonge mbele mbele, bendera ya Yesu inapepea mbele yetu, tusiogope. Bendera ya Yesu mbele yetu, tusiogope. Bwana awasubiri watu wote wapate kusikia ujumbe. Ni nani atawafikia leo wanaohangaishwa na dhambi? Ni wewe na mimi, tuamke kutoka usingizi, tuambie ujumbe wa kweli, watu wote watubu dhambi. Tuambie ujumbe wa kweli, watu wote watubu dhambi. Oh, talanta tulizopewa tuzitumie sasa kwa kazi ya Mungu. Injili tumekabidhiwa, askari wa Bwana, tusonge mbele mbele, bendera ya Yesu inapepea mbele yetu, tusiogope. Bendera ya Yesu mbele yetu, tusiogope. Bendera ya Yesu mbele yetu, tusiogope.
Wito, karibuni.
Habari za Yesu nenda wajulishe kwamba Bwana Yesu anawahitaji walio kifoni, nenda uwaponye, uwatoe wote walio shimoni. Habari za Yesu nenda wajulishe kwamba Bwana Yesu anawahitaji. Yesu kaagiza twende wote ulimwenguni tukahubiri Injili kwa wote wasiomjua wamjue kwamba ndiye Bwana mfalme wetu. Yesu kaagiza twende wote ulimwenguni tukahubiri Injili kwa wote wasiomjua wamjue kwamba ndiye Bwana mfalme wetu. Walio kifoni nenda uwaponye, uwatoe wote milele mwa dhambi, warejee wote kwake Bwana Yesu. Taji tutavikwa na Mwokozi wetu. Walio kifoni nenda uwaponye, uwatoe wote milele mwa dhambi, warejee wote kwake Bwana Yesu. Taji tutavikwa na Mwokozi wetu. Yesu kaagiza twende wote ulimwenguni tukahubiri Injili kwa wote wasiomjua wamjue kwamba ndiye Bwana mfalme wetu. Yesu kaagiza twende wote ulimwenguni tukahubiri Injili kwa wote wasiomjua wamjue kwamba ndiye Bwana mfalme wetu. Yesu kaagiza twende wote ulimwenguni tukahubiri Injili kwa wote wasiomjua wamjue kwamba ndiye Bwana mfalme wetu.
Agizo lake Bwana Yesu, nendeni duniani, hubirini kila taifa, kabila na jamaa. Bwana ametuagiza tuangaze popote. Ondoka sasa uangaze, nuru imekuja, angaza, watangazie watu Haraka kwenye giza, wapate ona nuru, waamini wabatizwe, wapate okolewa. Watu wengi waangamia kwenye giza la dhambi. Twendeni tukawahubiri injili ya milele, wasije kuangamia pasipo tumaini. Ondoka sasa uangaze, nuru imekuja, angaza, watangazie watu wote, wamjue Mwokozi. Watoke haraka kwenye giza, wapate ona nuru, waamini wabatizwe, wapate okolewa. Muda ulobaki mchache, twendeni kwa haraka, si mbali Bwana wetu aja kuchukua washindi. Tuwaite watu wote, Bwana awangojea. Ondoka sasa uangaze, nuru imekuja, angaza, watangazie watu wote, wamjue Mwokozi. Watoke haraka kwenye giza, wapate ona nuru, waamini wabatizwe, wapate okolewa. Ondoka sasa uangaze, nuru imekuja, angaza, watangazie watu wote, wamjue Mwokozi. Watoke haraka kwenye giza, wapate ona nuru, waamini wabatizwe, wapate okolewa. Waamini wabatizwe, wapate okolewa. Waamini wabatizwe, wapate okolewa. Waamini wabatizwe, wapate okolewa.
Kundi linaitwa Kilino A. Kilino A wanakuja na wimbo mmoja. Ni wimbo wao. Nyie mmependekeza kwamba wimbo ni upendao, si ndio? Haya, wimbo ni upendao. Nani kiongozi hapa niongee naye? Ndio wewe baba? Nani kiongozi wa kwaya? Mungu kwanza. Karibu hapa mzee wangu. Kilino A, mnakuja na wimbo gani?
Kilino A tunakuja na wimbo unaozungumzia habari ya kufarijiana katika kazi ya Bwana.
Katika kazi ya Bwana.
Yeah.
Sasa imeanza mwaka gani hii kwaya?
Kwaya hii hadi sasa ina takriban ya mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Kwa hiyo ni miezi 1, 2 mpaka 12.
Yes.
Na huu ndio mwezi wa 12. Kwa hiyo tunajumlisha tu bado miezi 11 mzima bado hujakamilika. Na mko vizuri. Mwalimu wa kwaya ni nani?
Ndio mimi mwenyewe.
Ndio wewe.
Ndio.
Mhasibu wa kwaya yuko wapi? Haya, mlezi wa kwaya, mkuu wa mambo ya kiroho.
Mkoa wa mambo hajafika, hajaja kwa leo.
Mkuu wa mambo ya mlo. Haya, hayupo. Naam, hongereni sana. Mnakuja na wimbo gani sasa hivi?
Unaosema tufarijiane.
Tufarijiane.
Yes.
Unamwambiaje mtazamaji sasa katika huu wimbo wa kufarijiana? Ni yapi yaliyomo?
Katika wimbo huu, yaliyomo ndani ya wimbo huu ni kwamba katika safari yetu ya kwenda mbinguni kuna changamoto nyingi sana tunazozipitia. Lakini pia kama Wakristo na wasafiri wa kwenda mbinguni, lazima tufarijiane na kutiana moyo kwa ajili ya kwenda mbinguni.
Malengo yenu ni yapi hasa? Sasa hivi mpo hivi, mnatamani mwakani sasa mtakuwa vipi kutoka hapa mlipo?
Ya malengo tulionayo na makusudi yetu ni kwamba Mungu akitusaidia, na tumemwambia Mungu atusaidie, basi kufikia tunapomaliza mwaka, yani makambi, basi angalau tuwe tumeshatengeneza audio kwa ajili ya kujiandaa kwa shooting.
Mpo vizuri. Mmeona hayo maono? Mwaka mmoja tu wenzenu audio na shooting. Audio na shooting. Hongereni sana, karibuni kwa huo wimbo. Tufarijiane mtazamaji. Na wewe ufarijike katika huo wimbo. Karibuni sana.
Yote mtakayomtendewe na watu nanyi watendeeni hivyo hivyo. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, njia pana iendayo mwisho, mauti ya milele. Yote mtakayomtendewe na watu nanyi watendeeni hivyo hivyo. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, njia pana iendayo mwisho, mauti ya milele.
Farijiane,
Tufarijiane, tutiane nguvu, tukiwa na upendo na umoja, kazi tutafanya.
farijiane,
Tukimaliza kazi yake Mungu, Yesu atarudi atupeleke mbinguni kwa Baba, nasi tukapumzike.
farijiane,
Tufarijiane, tutiane nguvu, tukiwa na upendo na umoja, kazi tutafanya. Tukimaliza kazi yake Mungu, Yesu atarudi atupeleke mbinguni kwa Baba, nasi tukapumzike. Mungu wetu, Mungu wa huruma, anahitaji wote tuwe na umoja, upendo wake na ukadumu maishani mwetu. Hapo ndipo tutakapopata uzima milele. Mungu wetu, Mungu wa huruma, anahitaji wote tuwe na umoja, upendo wake na ukadumu maishani mwetu. Hapo ndipo tutakapopata uzima milele.
farijiane,
Tufarijiane, tutiane nguvu, tukiwa na upendo na umoja, kazi tutafanya. Tukimaliza kazi yake Mungu, Yesu atarudi Atupeleke mbinguni kwa Baba, nasi tukapumzike.
Farijiane,
Tufarijiane, tutiane nguvu, tukiwa na upendo na umoja, kazi tutafanya.
farijiane,
Tukimaliza kazi yake Mungu, Yesu atarudi atupeleke mbinguni kwa Baba, nasi tukapumzike.
farijiane,
Tufarijiane, tutiane nguvu, tukiwa na upendo na umoja, kazi tutafanya. Tukimaliza kazi yake Mungu, Yesu atarudi atupeleke mbinguni kwa Baba, nasi tukapumzike.
farijiane,
Tufarijiane, tutiane nguvu, tukiwa na upendo na umoja, kazi tutafanya.
oh, na, oh,
Tukimaliza kazi yake Mungu, Yesu atarudi atupeleke mbinguni kwa Baba, nasi tukapumzike.
farijiane,
Tufarijiane, tutiane nguvu, tukiwa na upendo na umoja, kazi tutafanya.
farijiane.
Tukimaliza kazi yake Mungu, Yesu atarudi atupeleke mbinguni kwa Baba, nasi tukapumzike.
Asifiwe. Haleluya kanisa. Mimi niseme kwa kweli awamu hii ya pili upande wangu pengine nilivyopewa wamefanya vizuri. Wameingia vizuri, wametumia muda nilioambiwa na hawajazidisha muda. Kwa kweli nasema mbarikiwe sana. Mimi ya kwangu ni hayo tu.
Niliona wimbo wa uinjilisti na penye ni yale yale, yaani mtu anaimba beti ambalo kwa kweli unaona linatia hamasa mtu, sijui nisemeje, lakini yani linatia hamasa kweli watu wakafanye kazi ya uinjilisti. Lakini ukiangalia na penyeka tena, kuna wengine wamekuja hadi na sura kabisa, yaani unaona ugomvi jamani, au inakuwaje? Yaani tunakuja kumbuka kwamba tunachokiimba tukifikirie kwanza. Na kitu kingine ambacho nimejifunza, yawezekana kamera ambazo tunazitizama, yawezekana una concentrate moja kwa moja kwenye kamera, unasahau kile unachokiimba. Ukikumbuka unachokiimba, yale maneno unayoyatamka, hauwezi ukajikuta umekunja sura kabisa. Na mnaweza mkafikiri labda ninasema uzuri, tuna YouTube channel tayari, angalia kila kwaya imetengenezewa nafasi yake. Jiangalie kwamba hivi nilikuwa ninaimba ninamaanisha au nilikuwa niko nimeconcentrate na kitu kingine. Kwa hiyo hicho kitu mara ya kwanza hata mara ya pili nimeweza kukiona sana sana kwenye kwaya zote.
Bwana ni mwema na wakati wote. Habari za muda. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza niwapongeze waimbaji wa kwaya zote, mnaendelea kufanya vizuri kwa kipengele ambacho nimepewa. Bwana wabariki. Lakini natambua kwamba kuweka uwiano wa sauti mara nyingi inakuwa ni kazi ngumu sana, lakini kwa mwimbaji ambaye Ni yani tuseme anayezingatia uimbaji, kwanza tunajua kwamba sauti inayoongoza waimbaji ni sauti ya ngapi? Ya kwanza. Kuna baadhi ya kwaya zetu sauti ya kwanza unakuta wanategea kidogo, yani wanajaribu kubalance ile sauti, kuwepo na uwiano wa sauti kwamba nisimzidi huyu wa A na mi wa B na huyu wa C, labda sauti zikachomoza. Sasa katika ile hali wanajikuta kwamba sauti zinakuwa wapi? Chini. Kwa hiyo zinapokuwa chini na hawa wa sauti zingine wenyewe wanaenda kuwa chini. Kwa hiyo mziki, yani kulingana wingi wa waimbaji na ukizingatia tunaimba ndani ya jengo, mimi nitegemea kuwe na mvumo fulani wa sauti, lakini sauti zinakuwa chini sana. Hicho ndicho kitu ambacho nimekigundua. Lakini kwa samahani, naomba nitaje, mnisamehe, kwa HB wameimba vizuri, ila pale mwanzoni hawakuanza wote pamoja, kuna wengine walidakia kidogo, na hicho sio kitu kizuri, na sio HB peke yake, hata wito hilo kosa limejitokeza. Kwa hiyo unapoanza, unapokuwa unasubiri muziki pale, unapoona kwamba ndio point unaotakiwa uingie pale, mnatakiwa wote ile herufi ya kwanza muitamke, au silabi ile ya kwanza wote muitamke kwa pamoja kwa ufasaha. Sasa yanapotokea yale makosa unaingia katikati, ina maana kuna vitu fulani umeshaharibu. Lakini nipongeze waimbaji wa kwaya vijana Nyasa, wameimba bila vyombo, lakini wametengeneza uwiano wa sauti mzuri kabisa, wapeni amina. Yaani ile sauti ya kwanza najua ni wengi, sauti ya kwanza ni wengi, lakini wamejaribu kutengeneza sauti zao, utafikia naimba mtu huyu. Lakini naweza kusema kwaya zote mmeimba vizuri, na kwaya ya Bukene wameimba vizuri, wapeni amina. Lakini nachoweza kusema ni kwamba tu yawezekana hawajapata mwalimu mzuri, lakini wanaonekana wakipata mwalimu ni waimbaji wazuri, lakini sauti ya pili haikusikika. Na kwaya ya vijana Nzega wameimba vizuri, wapeni amina. Lakini kitu ambacho kidogo hawakwenda vizuri, pale wanapokuwa wanaimba wanasogeza sana maiki kwenye mdomo, kiasi kwamba wanapokuwa wanaimba sasa yale maneno yanakuwa yasikiki namna gani vizuri. Kwa hiyo tuangalie tunapokuwa tunaimba kwaya zote, hakikisha maiki yako unaiweka vizuri ili unapoimba uimbe vizuri. Na utamkaji wa maneno kwa kwaya karibia zote, ni kwaya chache sana ambazo zinafanya vizuri, lakini zilizo nyingi unakuta utamkaji wa maneno hasa wanapoanza, yawezekana mwanzo wa wimbo au wanapoingia kwenye ubeti mwingine, kuna watu wanakuwa wanategea pale. Kwa hiyo pale inakuwa sio kitu kizuri tunapokuwa tunaimba. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwapongeze tu wote, mmefanya vizuri, japokuwa vipo kidogo ambavyo ningeweza kushauri. Upande wa uimbaji, tunapokuwa tunamalizia nyimbo, na hasa kama ni wimbo wa kuvuta, kuna wengine yani kwenye kuvuta huku sauti inaanza kufifia, hammalizi pamoja. Lakini pia kuna kuhama key, yani mnapokuwa mnamalizia huku wengine wanaishia kwingine, na inaleta nani sio nzuri, yani inachafua. Kwa hivyo ninaomba tunapokuwa tunaimba, jaribu kuangalia uende pamoja na wenzio, usije ukahama kwenye key yako. Wote tumeimba wimbo ulikuwa wa uinjilisti, si ndio? Hebu fikiria, nyimbo zetu zote zilikuwa zinahamasisha twende tukafanye kazi. Ni jambo jema, lakini kuna wimbo ambao umeusikia ukisema njoni kwa Yesu katika nyimbo hizo zote. Mnanielewa? Kuna wowote uliokuwa unawaita watu waje kwa Yesu? Hamna hata mmoja. Uinjilisti wetu ni wa kuhamasisha sisi twende tukafanye tu, sio kuwaita. Maana yangu ni hii, siku tutakapoitwa sasa parking, tunaanza kuhubiri, tutauimba huu tuhamasishe sisi kwenda kwenye kuhubiri, au tutawaita wao waje kanisani?
Ni challenge kwetu walimu, tuandae na nyimbo zingine za kuwaita watu waje kwa Yesu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na hayo yote yaliyosemewa, nina kidogo ya kuongezea kabla sijaingia upande wangu. Niongezee kidogo kwa wenzangu ambayo pengine waliyaona ila wamesahau kuyapresent. Kwenye kwaya ya Kirino. Yes, Kirino. Kwanza niwapongeze kwa wingi wenu. Unajua mwanzo siku zote ni mgumu. Sasa ukiona wameanza na wameanza hivi, nyie ambao mnaona ni wakongwe jipangeni. Kwa Kirino niwapongeze. Lakini katika hilo endeleeni kuongeza kujiamini. Msiimbe mnaangalia chini, wanaeli wanaangalia hivi. Anaye nani basi anafumba macho kabisa, mwingine anaangalia juu. Yaani hamtaki kuangalia mnaowaambia. Sasa mimi nije nikwambie wewe unaitwa na nani kule, mimi utanielewa kama naongea na wewe, nimekupa mgongo hivi, yani sikuangalii. Kwa hiyo ongezeni kujiamini. Mnapoimba mnaimba vizuri, ila waangalieni watu. Lakini pia jitahidini kukariri nyimbo. Nyie ambao hamuhudhurii vizuri mazoezi, mnawaangusha wenzenu. Mnawaangusha wenzenu kabisa. Na bahati mbaya au nzuri umekaa mbele. Alafu kibaya zaidi umeshika na mic. Alafu unamumunya. Tunakuona. Haipendezi. Kwa ninyi ambao mnajua, na hilo sio kwa Kirino peke yake, ni wote. Hata vijana nyewe mliosifiwa mmeimba vizuri. Kuna mtu nimeona alikuwa anamunya hivi. Sauti ya tatu anajijua. Kwa hiyo hudhurieni vizuri mazoezi, na ukishajiona tu una kaitilafu sehemu fulani, usikubali sana kukaa mbele watu wakaona changamoto. Unajua siku zote kibaya huwa kinavuma sana kuliko kizuri. Umeona eh? Kwa hiyo ni hilo katika hao waliotangulia. Lakini kwa upande wangu mimi ambaye nilipewa kujaji mionekano yenu, nimesikitishwa na nililijua hili. Na ndio maana hata nikasema kwamba nitaendelea tu kujaji mpaka wimbo wa mwisho, japo sale ni ile ile. Wanasemaga hivi, unatakiwa kufa na tai shingoni. Mmeenda mmekula wali na ubwabwa, tai shingoni zimelegezwa, mtu amefunga tai na kishikizo hapa hajafunga kabisa. Hivi kuna tai inayofungwaga hivi? Eh? Mchungaji. Si mmemwona mchungaji anavyokufa na tai shingoni? Sasa kama anayetuchunga anatuonyesha mfano, alafu sisi tunasimama mbele na tunachukua kwenye kamera. Tumelegeza hiki hapa kabisa, alafu umevaa na tai au umefunga na kanani. Anafunga mwingine sasa hivi. Barikiwe na Bwana kwa kufanya hivi. Lakini ndio hivyo, ule usmart tuliokuwa nao asubuhi umeenda umepungua kidogo. Wengine wamejimwagia michuzi. Sasa kama ndo tunachukuliwa kwenye sijui ile kubwa kabisa, mnarushwa kabisa live hapo na wakubwa hapo. Sasa hawa watu mbona kama watoto? Dakika hii tu ameshachafuka. Kwa hiyo tujitahidi kuendelea ku maintain usmart wetu, haijalishi mpaka tunafunga tunasema tumemaliza, wanazima mitambo, bado tuendelee kuwa smart. Lakini hili nilisemee pia, nimeliona tulilisemea mwanzo ila sijaona limefanyiwa marekebisho sana. Niwapongeze kwaya ya Edeni. Niwapongeze kwaya ya Edeni, mmejitahidi sana kufanya marekebisho ya kile tulichokisema mwanzo. Kwa habari ya mikono, kwa habari ya usimamaji, mlikuwa mnajitahidi sana kuwa uniform. Kama mkiweka mikono yote mbele ni mbele. Ila hii changamoto bado ni kubwa sana kwa kwaya ya Nyasa. Nyasa bado sana mnaimba kwa vitendo, yani hiyo hizo ni nyingi. Alafu kila mtu anakuwa na miondoko yake sasa. Maana si unajua mihemko inaingia kwa kila mtu jinsi unavyohemka eh? Sasa yes, huko kuiwa kuko sana kwenye kwaya ya Nyasa. Kwa hiyo inabidi mwalimu ulifanyie kazi kwenye mazoezi, muwe mnafanya kazi mazoezi ya kuiwa kabisa, ili tujue Nyasa wao wanaimba kwa kuiwa. Ili huu wimbo akianguka hivi basi ni wote tunaona mnaenda hivyo. Mkirudi kuliko tukisema muache. Tukisema muache ni ngumu. Yaani tayari unaona kabisa huyu mtu hiki kitu hata umhubiri vipi hawezi kufanyeje kukiacha. Kwa hiyo anzeni kujifunza hiyo style ya kuimba kwa vitendo. Je, tukisema kwa vitendo itakuwaje? Pengine inaweza ikawa nzuri zaidi kuliko sisi kuwafanyeje kuwakataza. Kingine Ni habari ya mada. Nazungumzia mada ya jaji mwingine amenikabidhi nimsaidie kuimba ndani ya mada husika. Katika hilo mmejitahidi. Sidhani kama kuna mtu alitoka nje ya mada kama wale wa mwanzo. Katika hilo kwa kweli mmejitahidi. Ila tu alichokiongezea Dr. Mbogo kwamba hizo mada zetu kama tunaweza tukaziunganisha kuenda na kuwaleta haya, kama tutatafuta wimbo mwingine ili mnaposimama inakuwa kitu ambayo imejaa, inakuhamasisha, inaweza ikamhamasisha yule anayekwenda, lakini na wewe unayekuja, na ikibidi hata tuwazee waendelee kukaa, yani iwe imejaa, imeshiba kote kote. So unakuta mtu tu anasimama anasema uinjilisti, uinjilisti, twendeni, amemaliza. Hapo akishaenda akafanye nini? Na hivyo kama ni mada mmeimba vizuri, zimeshiba vizuri, kila mtu angalau amegusia. Hatuwezi kusema kabisa kwamba mliimba nje ya mada kama baadhi walivyofanya asubuhi. Kwa hiyo Mungu awabariki, lakini zaidi ni mwanzo mzuri sana. Tusikate tamaa, tuko vizuri sana.
Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star